Mosiria. He was expelled from the University of Nairobi for raping a second year lady. I'm the one who brought him back. Ask him. The other day, he's barely a month in the university when he was expelled 2 years ago. I'm the one who brought him back. Now he wants to fight. We will tell him the reason why a baby can play with the mother's boobs in public, but the same baby will never play with the father's testicles in public.
After certain fear sehemu telezi. Mosiria ameona hiyo mzigo imenyolewa vizuri. Ameona mazingira imesafishwa vizuri, saizi anatokwa tu na wazimu because the way he's getting involved na huyo msichana mwenye ako na hii kesi ya club, it needs to be studied.
GEOFRY MOSIRIA, katibu mkuu wa wanawake katika kaunti ya Nairobi. Bro, sisi kama wanaume tumekasirika sana juu yako. Kwa sababu how comes unaenda kusema ati huyo mwanaume mwenye alipost huyo dem ati ako na makosa na dem anajitetea ati hakuwa anaelewa chenye anafanya, ati alikuwa amelewa. Kama hakukuwa anajielewa kwa sababu alikuwa amelewa, that means hata mwanaume hakuwa anajielewa kwa sababu alikuwa amelewa pia. And then coming here kusema ati mwanaume ndiye ako na makosa. Nyinyi mmezoea sana wanaume, na wanaume naona tukienda maandamano hivi karibuni, kwa sababu hii Kenya mambo mingi ina happen ile mbaya mbaya sana against men. Nobody is advocating for men. Yeah? Juzi ule Musa mwenye anakuanga na Iceberg. Mume unite kila mtu kwenda kubana akaunti yake kwa sababu tu ya kudance na mtoto. Yeah? Ah, hapana bwana. Hapana bwana. Wacha tu put, we need to put this into end. Kama gender equality ina exist, then we have to prove that gender balance and gender equality ina exist kwa msee wa saizi. Hao wasee wasishikwe. Kama wanashikwa washikwe wote na huyo dem. In fact hata huyo dem ndiye alikuwa anajiforce sana kwa huyo jamaa. Huyo jamaa kwa anataka mpaka jamaa anaambia enda enda nani mwingine akutie. Na huyo anasema ati huyo haperform vizuri. Kumaanisha hata ashaikuwa na hao wanaume wote. Alafu anakuja hapa kujihurumisha. Hizo ni maufala bana.
Mosiria, pia wewe unapenda kurukia vitu za kifala. Kwani unataka huyo dem? Juu ulimuona bila suruali wewe unamtaka sasa. We Mosiria, tunakuonea 18. Unasimama na wanawake, bibi yako akianza kukupiga utaanza kulia eti oh man, oh, ni sa wewe Mosiria. Sema kenye unataka huko.
Songa songa Kennedy. Napea Mosiria warning. Mosiria, Mosiria, wewe huwezi tongoza ule msichana na jina ya Babu Owino. Respect Babu Owino vile umerespect hiyo kitu yako, huwezi sugua na mawe. Hiyo namba moja. Wewe ulishaona tululu ya huyo msichana, sasa wewe ni DCI. Ati unatembea naye unasema ati lawyer, ati kutoka Embakasi East. Ndugu yangu, kama unadai hiyo msichana, wewe mkatie polepole. Mtu angepewa justice hapa Kenya ni Ojwang. Ojwang ndiye aliuawa. Na Ojwang baba yake analia justice. I want to tell you this, Mr. Mosiria. Hakuna mahali utapeleka Babu Owino. Na vile unaongea 2027 Babu akishakuwa gavana, hiyo kasi yake nitachukua ama niaje Nyando? Ongea na yeye, ongea na Mosiria.
Kabisa. Hakuna, hakuna, hakuna aje, aje.
Hakuna nini?
Eti Mosiria amesaona tesiso ya ule msichana vile imefura, amemtafuta, anataka kuharibu naje na Babu Owino.
Sasa
Mosiria, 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 wewe enda uze miwa Kisii. Kama hiyo Kisii yako umebeba unaleta hapa Nairobi, huyu mtu anakuanga na so mingi zaidi. So uko nao mingi zaidi.
Opande lazima pewe justice.
Oh, upande
Opande lazima pewe justice.
jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili.
Opande hakushika ule msichana by force. Jambo gani? Kiswahili ni shida kuwa kwa wewe pia.
Masai, ulienda kufanya nini kwa Jaluo? Ulienda kufanya nini kwa Jaluo?
Masai pia wewe ulienda kufanya nini kwa Jaluo?
Ulienda kufanya nini kwa Jaluo?
Ni nini?
Na kila siku mnatutusingi hata hatujatahiriwa.
Ala,
Ulienda kulamba kitu yenye hajatahiriwa.
Wanasema ati Wajaluo hawajakatwa. Sasa alienda kufanya nini hapo?
Kufanya nini?
Kufanya nini hapo? Wewe enu ulie justice huko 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 kwenu.
Eti justice, justice na ulikuwa umeenda kwa utamu.
Hata kuna Masai ni wangapi hapa Nairobi?
Justice. Wako wengi, na wewe na Masai wanakuanga na chuma kubwa.
Wewe Opande for justice, na wewe Mosiria respect Babu Owino.
Kama unataka huyo msichana mkatie tu pole pole because uliona ako na matako kubwa.
Kabisa.
Mrespect pole pole.
Wawe wacho Wawe wacho.
Irene, unasema nini?
Mosiria.
Mosiria.
Tunataka kujua umeanza kukua DCI Kenya lini?
Kabisa.
Kazi ya DCI ndio umechukua na kazi yako umeshindwa nayo Nairobi.
Eh.
Wachana na Babu vile matako zimewachana.
Hapo.
Tafadhali. Hapo kwa Babu toka mbio. Tusikupate hapo.
Or else.
Mosiria, toka kwa Babu. Na kama unataka huyo msichana, kwanza tulishaona dalili.
Haya.
Pia wewe unamnezea huyo msichana mate. Tafadhali Mosiria, toka kwa Babu.
Kabisa.
Toka kwa Babu kabisa.
We.
Haya, asante sana.
Lakini Mosiria ni busy body jamani. Mosiria, nani ametuma Mosiria, Geoffrey Mosiria, waziri wa mazingira na ugatuzi, kwenda kutafuta huyu mrembo? Mosiria, nini inakuanga shida na wewe ama uko idle sana? Sakaja, ongezea Mosiria kazi. Huyu mrembo ilikuwa sisi tumtetee tu na itoshe. Hatukutaka kujua wamepatana wapi, wakakutania wapi, sijui walianzia wapi. Hiyo haituhusu. Sisi makosa tuko na huyu jamaa James Opande. Makosa ya James Opande ni kurecord vitu za siri na kutuwekea sisi online relative kuona vitu ambazo hazituhusu, vitu ambazo hatukutaka kuona. Hiyo ndo makosa yetu na James Opande. Relationship yao, storyline yao, walitoana wapi, wakakuja aje, hiyo haituhusu na hatutaki kujua. Mr. Mosiria Geoffrey, waziri wa magatuzi na utenganishi, hatutaki kujua hiyo ugatuzi, waziri, tafadhali. Tulitaka tu huyu msichana apate justice, because if you record someone private moment, you are not allowed to expose it to the public. Kuna mambo ya cyber na something with privacy. That was our only concern. Stories zingine zote hii ni content. Geoffrey Mosiria, you're just a content creator. Hizi zingine hazituhusu. We want justice for this young girl. Irregardless walipatania wapi, hata kama angekuwa walipatana hiyo club hiyo asubuhi, haituhusu. Kitu inatuhusu ni why do you feel the need to put such things on the public eyes? That is our only concern for Mr. James Opande. Okay? Na watu wanakashifu huyu msichana, wao alivaa kimalaya. Club, ulitaka aende na nguo na dera club? Ameenda club, kuna nguo ya kila mazingira. I think we have learned about clothes and the environment or clothes and where they're supposed to be worn. If I'm going to church, I will wear a long dress. If I'm going to swim, I'll wear a swimming costume. If I'm going to party or I'm going to a club, I will wear according to the environment na mazingira penye nilikuwa. Huyu mrembo angekuwa kwa kanisa tungekuwa na shida, but hakukuwa kwa kanisa, alikuwa kwa club. Mlitaka avae nini? Eh? Mlitaka avae Mothers Union nguo inavuruta chini ndio tuseme amevaa vizuri? Ni kwa club, wacha avae nguo ya club. Period. Period, unakata.
Story ya huo dem mimi imenishinda. And for someone who's always looking out for justice, at this point I'm very confused. So nyi amueni, who's wrong and who's right? On one side we have a man who disrespected a drunk lady, went ahead to post the disrespect. On the other hand is a young girl who willingly allowed this to happen. And to be fair, I do not know on whose side to be. Sijui kama nikuwe side ya boy child ama side ya girl child. I saw someone ask, men are called protectors. So they protect women from other men who are also protectors. Anyway, you be the judge. Who's in the right? Who's in the wrong? Funda.
Makosa wache itwe makosa. Makosa muache itwe makosa. Wanaume mkinyamaza na vitu zingine, mtaisha nyinyi wote. Mtafungwa mujae jela nyinyi wote.
Mnaonyesha wanawake 50 million, ati wanaweza lipwa 50 million ama mfungwe 14 years kwa sababu mwanamke ametembea uchi. Badala aonyeshwe mwanamke uchi yake anastahili afiche. Sasa atembeage uchi, na yeye ndiye amejiexpose, lakini haezi ulizwa. Mwenye anaongea ndiye anaulizwa. Makosa mwache itwe makosa. Wanaume wangapi wamepotelea ndani? Ni wangapi wamepotelea ndani kwa sababu wamewekelewa wamerape watoto? Na ikishindikana ile pesa yenye anaitishwa anafungwa. Mtaisha msipoongea. Hapa hakuna mwenye ana makosa. Huyu mwanamke ako na makosa na huyu jamaa ako na makosa. Inastahili mambo kama ikitokea, huyu mwanamke aonyeshwe kutembea uchi. Sasa mnataka watembeage uchi wanawake? Juu hakuna mtu anawauliza, si muonyeshe pia hiyo ni makosa. Makosa itwe makosa.